Za siku nyingi vipi lakini?
Nzuri.
Nilikuona umetrend hizi siku mbili tatu, nikasema lazima uje kwenye Lovey Dovey. Unasema kulala na wanaume ambao ni matajiri, wanaiba nyota. Ulikuwa unazungumzia kuibiana nyota. Unaona mtu anakupa milioni 5, 10, kumbe anapata zaidi. Ile kauli ndio ilifanya nikuite tena hapa kwenye Lovey Dovey. Wewe ni nani ambaye alikwambia nyota yako inaibiwa kwa kuwa na relationship na watu namna hiyo?
Kwanza kwa upande wangu mimi hamna mtu kunibia nyota. Yaani haiwezi kutokea. Na ukija kwa lengo hilo ni vyepesi sana kukutambua. Yes. Na watu hawajui, naona watu wana comment tu kwamba imekukuta sijui ni tayari, lakini hilo jambo mimi haliwezi kunikuta sababu mimi niko makini sana.
Kwa nini? Uko makini sasa, unajueje kama huyu akaja kwa nia ya kuniibia nyota?
Mimi na vitu vyangu Diva, umesahau.
Ah, vitu vya majini jini.
Kwa hiyo ni si rahisi mtu kunisogelea, mtu mbaya, sio rahisi.
Ah, kwa yale mambo ya majini bado nayo.
Yeah, yep.
Kwa mtu akija anataka kuibia nyota, namjua yule mwizi.
Namjua vizuri sana kwamba huyu ana nia nzuri, huyu ana nia mbaya, na mimi najua.
Huhisi kama ni imani tu hizo? Wewe umewahi kumuona jini?
Hivyo vingine ni siri yangu, lakini hivyo vitu vipo. Yeah, hivyo vitu vipo.
Ushawahi ku experience?
Yeah.
Ukamwona huyu hapa? Au inakuwa ni imagination? Au hallucination?
Hivyo vitu vipo.
Huh?
Hivyo vitu vipo Diva.
Sometimes watu wanaweza kusema you are being delusional, delulu. Kumbe maskini ya Mungu kweli wewe unapitia hizo situation, you know?
Yeah. Mpaka kikutokee ndio utaamini, lakini hivi hivi mtu akiwa anakuhadithia sio rahisi.
Okay. All right. I believe you. I really believe you. Kwa hiyo ukaona kama uwashauri sasa wasichana wasiingie kwenye trap hizo michezo ya matajiri, au sio?
Actually ni rafiki yangu ndo ambaye hilo jambo limemkuta. Tumehangaika sana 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 kwa sababu ni ameniruhusu niongee ila sitomtaja.
All right. Uh-huh.
Ni msichana mrembo, mzuri sana. Hizi safari za nje ndani, Dodoma wapi nyingi sana, lakini imetokea amedate na huyo mtu mmoja na ndio limekuwa anguko lake. Tumehangaika mpaka sisi hayuko sawa.
Unavyosema mmehangaika maana yake nini?
Tumehangaika kila sehemu, sio kwa wachungaji, sio kwa mashehe, kusomewa dua.